Mambo ya Nyakati kwa Kiswahili, maundu ma matuku ma tene kwa Kikuyu 14. Watu wa Emmanuel Glory Church, God bless you. Asanteni sana kwa sababu ya kuzidi kusimama na mtumishi wa Mungu na pia kuwa pamoja katika ushirika wa Thursday wa leo. Baba wetu azidi kuwatenda mema. Second Chronicle 14 verse 2. Biblia inasema hivi: basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Sikiza tena. Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa. Asante. Hapa tuko set kila kitu. Na ni kweli hatuwezi ingia Runda. Hatuwezi ingia Runda na tukule vile tunakula Gishagi na vyombo vitusumbue vile inatusumbuaga Gishagi.
Ndio. Asha. Utofauti.
Lazima kuwe na kautofauti.
Amen.
Basi Asa akafanya yaliyo mema, yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata mashera.
Yes.
Sema amina.
Amen.
15 verse 1. Ndipo Roho wa Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nanyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu, walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Amen.
Akionekana kwao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuonekana mahali pengine, lakini kwao aliweza kuonekana.
Wow. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba
Ndio.
Asa, kwa sababu sasa ndio ameanza kutawala, akafanya mambo yaliyo mema.
Ndio.
Soja, hata kama umepewa mamlaka ya kutulia, ingia ndani usinyeshewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linasema Asa amefanyika kuwa mfalme, na yeye akafanya mambo ambayo yalikuwa mema ya adili machoni pa Mungu wa mbinguni.
Ndio. Amen.
Can I say it again? Kufanya mambo mema, haleluya, mbele ya macho ya Mungu yanasababishaga Mungu akupiganie.
Ndio. Amen. Eh. Yeah.
Hey.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo mwanadamu, mtu ambaye yuko hapa
Ndio.
na wewe haulipizaki kisasi, kwa sababu kuna watu wanapenda sana revenge na kulipiza kisasi.
Yes. Ndio. Oh.
Haleluya.
Amen.
Asa hata kama alifanywa mabaya, alifanya mema machoni pa Mungu na mambo ya adili.
Eh. Mbele ya Mungu. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sininene sasa na mama Muthoni ya kwamba maishani mwenu na jamii yenu, kama mungehitaji mamwa mundu gukena, kama unahitaji Mungu azidi kusimama na jamii yako, kuwa kizingiti ya jamii yako, fanyeni mambo yaliyo mema.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Ya Mungu.
Kana kwamba kuna mtu amekufanya mabaya, wewe kubali kufanya mema.
Urot. Amen.
Usije ukajilipizia kisasi, usije ukapoti yeyote yule.
Niguo. Yes.
Mungu asaidie watu hawa.
Ndio.
Mungu anisaidie hata mimi katika hali ya kufanya mema.
Fanya mema. Mbele ya Mungu.
Oh my Father, katika hali ya kufanya mambo yaliyo mema.
Asante Baba. Urot.
Wale walikuwa wamemtangulia, wafalme wote walifanya mabaya na Mungu alighadhabika.
Ndio. Yes.
Wengine walikufa kabla ya miaka yao, hata hawakutawala sana.
Kufikia. Niguo.
Ndio.
Na sijui kama unajua kwamba kutenda mema ni mtu hujiamulia.
Nĩguo.
Kwina mundu uiguaga gwika ũru.
Ĩ nĩguo. Ĩ.
Kuna mtu ndani yake anasikiaga kufanya vibaya.
Ndio.
Ndani yake haonagi kufanya vizuri kama anaweza faida kupata faida.
Ĩ. Ndio.
Ndani yake anaweza kuwa na bitterness.
Yes.
Hata ufanye nini, hata umnunulie nini, hata umnunulie gari, hata umnunulie shamba, hata umupeleke ng'ambo, akiwa na roho ya kutenda mabaya atakufuata.
Mbaya. Mabaya tu. Yes. Ĩ. Ndio. Tatenda tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika jamii hii na watu ambao wamekuja ushirika all the way.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ninaomba Mungu akusaidie na anisaidie just to do good.
Nĩguo. Fanya mema. Oh, ndio.
He decided.
Yes.
Alijiamulia.
Ndio.
Na yeye wakati alijiamulia akawa connected na Mungu.
Yes. Eh.
Ngai akĩmũteithia.
Nĩguo.
Na nĩngũkuona ũrĩa amũteithirie.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Na Biblia inasema sio hivyo tu.
Asha.
Alipokuwa na mambo mazuri mbele za Bwana, aliinuka kubomoa miungu na madhabahu ambayo ilikuwa imeinuliwa na yule alikuwa mbele yake.
Yes. Yote. Nĩguo.
Yule mfalme alikuwa amemtangulia, alikuwa ameinua miungu ya kigeni na madhabahu mengine, lakini yeye wakati alipoingia, ninasema hivi kwa uwezo wa Bwana ya kwamba urithi hii na baraka hii ya mama Muthoni na ile utakaopata hata wewe, kana kwamba kuna madhabahu iliyokuwa ya kizazi inaweza kukuzinga.
Yes. Ndio. Yote. Baba. Amen. Yes. Ndio Bwana. Oro. Yes. Ndio. Baba.
Ninaomba kwa uwezo wa Bwana na iweze kufunguka, iweze kukatika, iweze kubomoka.
Baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ora.
Akainuka.
Yes.
Amen.
Amen.
Akainuka.
Ndio.
Just imagine, anaondoa miungu katika taifa, si kwake nyumbani, si kwa sababu ya faida.
Yote. Nĩguo. Asha. Ehe.
Hata Mama Mary ambao umekuja katika ushirika wa leo, Mungu Baba abomoe kila ashera ya miungu na makesi katika nyumba yako katika jina la Yesu.
Ndio. Eh. Ndio Bwana.
Haleluya.
Oh yes.
Bwana, kumekuwa na mateso hayo. Ndio linasema hivi, huyu mfalme Asa wakati ambapo alipobomoa, amen, akaiharibu.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Amen.
Na mimi kwa uwezo wa Bwana, kwa dakika chache ambacho ninasimama, ni ombi langu ya kwamba madhabahu ya maneno, madhabahu iliyopandwa kitambo katika shamba, katika masomo, katika maisha yetu, watu wote walio hapa, hiyo ashera ivunjike, miungu yote iondoke.
Amen. Nĩguo. Yes. Yote yote. Yes. Nĩguo Ngai. Oi Baba. Jesu. Eheria. Yote yote.
Akaweza kuiondoa.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Maana hangelifanya.
Ndio.
Can I tell you something?
Yes.
Hangefanya mambo mema kukiwa na miungu.
Eh. Eh.
Miungu ingekuwa inarudi kufanya revenge.
Maana imeinuliwa. Yes.
Maana ni madhabahu ilikuwa imeinuliwa juu.
Imeinuliwa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, watu wengine tuko hapa, si kwamba hatuna bidii, si kwamba hatutafuti, lakini wakati wote tunakusanya.
Eh. Nĩguo. Eh.
Amen.
Ndio.
Tunakusanya kwa sababu kuna madhabahu huwa inadai, inakujaga tu.
Yes.
Wakati umekusanya inachukua.
Ndio. Inameza.
Wakati umepata kataito kamoja, wewe unafanya mema, lakini kuna karoka madhabahu kalipandwa kitambo, kanafuatana tu wewe.
Oh. Ndio. Yes. Eh. Ndio.
Ukipata hiyo title unasukuma uchukue loan.
Yes. Mwathani.
Ukichukua loan inashindika kulipika.
Mwathani.
Why? Kwa sababu ndio ulifanya mema, uling'ang'ana, ulipata hiyo title, lakini kuna madhabahu.
Yes. Mfalme.
Si unisaidie kufanya kama Asa, ya kwamba leo tunaibomoa, ya kwamba leo tunaibomoa, leo tunaibomoa, hata ya mahali hapa, ya biashara zao zile wanazofanya kule ambapo kunaendwa watu ambao wanaenda kuinua miungu kinyume na maisha yenu, kinyume na huduma hiyo, madhabahu na ibomoke
Yes. Baba tusaidie. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Leo. Oh yes. Katika jina la Yesu.
kwa uwezo wa Mungu. Na kwamba inasema hata hapa hapa atajengeka nyumba ifa faida ya mchanga ulio hapa. Material wina irathimo nyingi. Licha hii tunaona tirio wina irathimo, tirio wina kitu kingiteithia ciana cia ndigwa, inaweza saidia watoto hata mayatima. Haleluya. Lakini kwa sababu ya ufalme wa giza kuna madhabahu iliyoinuliwa.
Shindwe yote.
Na kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni achilie watu wa Mungu wakawe na uhuru wa Bwana.
Nĩguo.
Haleluya. Vile ambavyo alivyoibomoa Ibomoke leo, ibomoke leo, iachilie.
Amina. Amen.